Mimi personally nimeanza kuona wanawake ambao yani unaingia kwenye nyumba unauliza, hii hapa walikuwa wanaishi wanawake kweli?
Mm. Mm.
Yani nyumba haiangaliki, nguo very like zilivyo, yani unauliza mtu alikuwa anavaa nguo.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hizo, hiyo inakuwa inaletwa na nini to the point ambao unaanza kuona ndio maana kuna mtu alimchoka mtu fulani, kumbe ndo maisha haya yalikuwa hivi.
Eh. Eh. Ndio.
Hasa ile mtu anajirekebisha vipi labda mwanamke?
Ile kurekebisha ndio nakwambia. Yaani siku zote wanasema jeuri ya mwanamke mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Jeuri ya mwanamke mwanamke. Kama alikuwa ambiwa fagii hafagii, anaambiwa koshe vyombo hakoshi, anaambiwa kakoge hakogi, kupika kwa muda hapiki muda.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo tatizo chakula kuivisha kwa muda, tatizo hilo nalo, haivishi kwa muda.
Wanachelewesha chakula.
Anachelewesha chakula. Kwa hiyo ukimtafutia mwenzie au akihisi na mwenzie mama atafanya kazi, utafikiri nini, bulldozer.
Mm.
Yaani kama bulldozer atajifanya kufua, yeye atafanya kuosha vyombo, usafi wote ataufanya.
Mm.
Jamani, isifikie huko. Kwa nini ifikie huko?
Lovey dovey.